Tusimalizane nje ya vikao, tutakivunja chama chetu, tutakitia dosari. Tunaelewana ndugu zangu? Twendeni tukabishane, tuumbuane, tusahihishane ndani ya vikao. Katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru ndivyo anavyosema. Sasa sisi kazi yetu ni kuchukua yale mema na kuzidi kuyasambaza. Tutumie vikao kutatua migogoro ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunaelekea kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiki ni kipimo tosha cha huko tuelekeapo. Ni kipimo tosha kabisa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni kioo. Tunajiangalia, tunacheka, tunalia, tutajiona pale. Ndugu zangu, uchaguzi wa serikali za mitaa, viongozi twendeni tukahakiki madaftari yetu ya wapiga kura. Ndugu zangu, wakati nakuja nimewasiliana pia na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ambaye pia ni mbunge lakini pia ana kazi ya ziada na majukumu mazito ya kitaifa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ndugai. Nikamwambia kijana wako, mwenyekiti wako wa vijana mkoa anakwenda kwenye jimbo lako. Yanayonipeleka ni haya. Naomba kusikia na wewe ulionayo nikawapelekee. Akanipa salama, akaniambia kijana, najua balaa lako, nenda. Lakini naomba kazungumze hili hili. Mheshimiwa Spika yuko pamoja na nyie, tumpigieni makofi. Niwaambieni yuko pamoja na nyie. Na niwaambieni Mheshimiwa Spika bado anahitajika na serikali hii. Anafanya kazi kubwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa sana, niwaambieni. Anamheshimisha Mheshimiwa Rais na serikali yake. Na yeye ni sehemu ya serikali ya awamu ya tano. Tuna wajibu wa kumlinda mbunge wetu kwa kuwa ndio nembo yetu. Kama kuna changamoto, kuna shida, tutumie vikao kutatua changamoto zetu. Niwaambieni ukweli kabisa. Ipo siku tutamkumbuka huyu mtu. Hivi tunajua lini tena mtatoa Mheshimiwa Spika? Nafikiri inawezekana. Huu sio mchezo wa sandakalawe kwamba akitoka huyu anaingia huyu. Haiwezekani. Ni mapenzi ya Mungu huyu aliamua kwamba Tanzania nzima Kongwa atatoka spika. Ni Mungu tu. Na niwaambie ni Mungu, ni nguvu za Mungu. Tumpigieni Mungu makofi. Ni utukufu wa Mungu, sio mtu, ni utukufu wa Mungu, niwaambieni. Sasa katika kipindi hiki cha miaka mitano asijitokeze mtu akamkwamisha. Viongozi wote waliopo madarakani katika kipindi chao cha utumishi tuwape sapoti, tuwalinde, tuwasaidie kufanya kazi. Sasa nasikia tena kuna watu wanapita nyuma wanacheza faulo. Bado muda, shida iko wapi? Muda bado, muda utafika. Nchi yetu ni ya kidemokrasia, utajipima. Kama wewe kiatu kinakutosha utaingia ulingoni.